Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza zinatukumbusha kwamba tukumbushane na kusameheana, na ameandika haya kwenye ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba tukumbushane na kusameheana, na andiko hili ameliandika jana. Anasema leo ni miaka 4 kamili tangu tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 tangu niseme maneno haya. Nimeyasoma, machozi yakanitoka puani badala ya machoni. Nilisema tusameheane. Mama akafungua nchi, tumpongeze. Ilifungwa na nani? Waliomshangilia aliyefunga kabla hawajampongeza mama waombe radhi. Haiwezekani aliyefunga akawa sahihi na anayefungua akawa sahihi. Anasema lengo langu ni kuhimiza tufanye kazi, tuachane na biashara ya kupongezana kwa sababu biashara hii haieleweki. Anasema tunawadanganya, tunawapongeza. Aliyepongezwa kwa kufunga akija leo akakuta wale wale waliompongeza kwa kufunga wako bize wanampongeza aliyefungua, atawashangaa. Askofu Bagonza anaendelea kwa kusema kwamba na tunayempongeza sasa kwa kufungua nchi anatuchora tu, kwa sababu anajua siku akiondoka tutabadilika na kumrushia madongo. Anasema fanyeni kazi. Anasema mama wewe, jichapie kazi bila kudanganyika na wanaosifu ili washibe. Anamaliza kwa kusema kwamba ukiwasikiliza ujue siku ukiondoka hawa hawa watakusema mpaka utamani kurudi. Anasema huo ndio ungwana, hata Wajaluo huzeeka. Msingi wa andiko hili la Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anasema kwamba tukumbushane na kusameheana.